You are confident, I'm telling you, you have no doubt in you.
Unapokuwa na ujasiri, nakwambia hautakuwa na mashaka.
For 40 days, Jesus was building them up
Kwa siku 40 Yesu alikuwa akiwajenga kuwa na ujasiri.
to have confidence. 40 days,
Siku 40
he manifested himself to them.
alijidhihirisha mwenyewe kwao, alifungua fahamu zao,
He opened up their understanding. He removed the doubt that was in their heart.
aliondoa mashaka yaliyokuwa ndani ya mioyo yao.
And that is why when he said, I'm going, don't leave Jerusalem until you receive power from on high.
Na ndio maana aliposema ninakwenda, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu.
Those that received the manifestation, those that touched his hands, those that ate the bread, did not leave.
Wale waliopokea udhihirisho, wale ambao walishika mikono yake, wale ambao walikula mkate hawakuondoka, walibaki.
They stayed. He didn't say when he's going to come back.
Hakusema lini angerejea, alisema subiri, subiri mpaka utakapopokea nguvu kutoka juu itakawapa uwezo wa kusamehe dhambi, itakawapa uwezo wa kukemea mapepo, itakawapa uwezo ya kutawala dunia.
He said, wait, wait until you receive the power from on high that will give you the ability to forgive sin. They will give you the ability to cast out devils. They will give you the ability to control the earth. Wait.
Subiri.